Baba la baba. Niwakaribisha katika episodi ya 279 baada ya kuikamilisha vyema episodi ya 278. Basi ni burudani safi kabisa hii hapa kutoka The Red Lion, sauti za wafalme, Top in Africa. Ni mungurumo kutoka kwa mfalme Msati, baba la baba Simba, nikizidi kurindima vyema bila kupoteza time. Kumbuka tuliishia hapa eh. Chali yangu bwana anamuita Sid, ghafla anapeleka macho anashangaa binti anatoka chumbani kwa Rukia, akajiuliza maswali kwamba kuna kitu gani hapa.
निकला।
Anasema oh.
छुप छुपा कर लड़कियां लाई जा रही हैं घर।
Anasema huyu Rukia anajifanya ni smart sana kiasi hichi eh. Anaingiza wasichana na kuwatoa kimya kimya bila mtu yote kujua katika hii nyumba, si ndio?
लड़की
Ambia oh, sio mbaya. Kwa hiyo huyu ndo msichana ambaye anakuja kuonanaga na wewe. Anasema okay Roki.
बहुत मजा
Kwa sababu wewe ni smart sana, sio mbaya.
का इंतजार, तुझसे मजे लिए जाएंगे मेरे भाई।
Tutakutana asubuhi. Tutakutana asubuhi brother, sio na pressure. Sasa tunarudi huko upande wa pili baada ya Roki kuweza kuchomoka. Kufika huko sasa, kwa sasa tunamtambua kama Faltu. Wale mabinti hawa hapa.
हम कल मिलते हैं अकेडमी में।
Basi tutakutana kesho academy bila mashaka. Okay. Wale mabinti wawili wakachukua bajaji wakasepa, wakamwacha yule mwenzao. Huyu anasubiria bajaji.
लोग जा रहे हैं।
Sasa wataondoka kama walivyoondoka hawa, tukamkamata kaambia acha haraka.
करने में बहुत खतरा,
Siku zote ukitaka kufanya jambo lako usiwe na haraka.
पैसे भी।
Ukienda hapo na kwenda kumkamata atapiga makelele, raia walioko hapo watatuacha salama.
इसको
Wataona kwamba tunataka kumfanyia uhuni yule binti. Ukitaka kumkamata unamkamata taratibu. Twenzetuni. Binti naye anasubiria zake bajaji, kabidi asimamishe bajaji hapa.
चलो भैया, चलोगी madam ji?
Twenzetu kaka. Tunaenda wapi Madam G?
ले लिया।
Gerezani au mahakamani? Akavua kofia taratibu mzee baba. Nani huyu? Ni yule yule chizi karogwa tena.
तुम्हारे कहने पर ही तो मैं तुझे तो मना किया था तुझे।
Akamkumbuka vizuri sana. Ni Faltu huyu.
फालतू
Faltu ambaye yes madam. Unaenda wapi? Hebu tulia. Kibo. Piga kudu pale pale.
Madam जी, मारे को ज्यादा मिस तो ना किया ना? देख
Albo madam G, baada ya kuniona vipi hujastuka sana?
Police को भी बुला दूंगी मैं।
Nitapiga makelele kuwaita polisi ujue.
हमारे कान के पर्दे फाड़ दोगी क्या?
Anasema hivi, unavyotaka kutupigia sisi makelele, nani alikwambia kwamba masikio yetu anataka makelele?
पहले वहां पर थारे प्यारे विशाल सर का वीडियो चलाएंगे,
Anasema fanya hivyo kama tulivyomfanyia Vishal na kuanza kumrekodi video.
मामला रफा दफा।
Sasa wewe piga makelele, maana mwenzako tulimkamata na tukamrekodi video na akasema ukweli wote, umebaki tu wewe.
क्या तू विशाल सर से मिली थी?
Nini? Umetoka kuonana na Vishal?
दिया मेरा नाम लिया उन्होंने।
Na amenitaja mimi, kama ndio kakutaja.
अब
Kakutaja kwamba wewe pia umehusika na kila kitu ambacho kilichofanyika pia ameniambia ya kwamba mlipewa pesa na mmepewa kila kitu.
Please
Sasa nimeona nikufuate na wewe unithibitishie.
जाने दे,
Sasa kama mmesha kuongea na Vishal na kashasema, kwani mimi kunikamata mimi sasa?
जाने दे,
Niachieni tu niondoke tafadhali. Kumekucha.
छोड़ो मुझे, क्या कर रहे हो?
Unafanya kitu gani? Binti anapiga makelele kuomba msaada. Mpe chapati huo. We.
क्या हुआ दीदी, डर गई?
Vipi dada? Mbona unaogopa?
चिंता मत करो कि गिरी हुई ना हो।
Usiogope. Mimi siwezi kukudondosha.
पहुंचाने के
Wala sina roho mbaya kiasi hicho mpaka nifikie hatua kukuumiza, hapana.
करने आई हूँ।
Anasema kilichonileta mimi hapa ni kuja kukuthibitishia tu ya kwamba kazi yangu mimi naifanya taratibu, sina pressure.
क्या हुआ?
Vipi?
मारा ये रूप देखकर डर गई?
Uliogopa kuniona katika uhalisia huu?
अरे फालतू जो रोते हुए
Anasema Faltu ni yule msichana ambaye alikuwa analialia tu hovyo, anapiga piga makelele, mkamuhisi kwamba akili zake ni mbovu, hana akili. Faltu ana akili.
तुम ही कटी हो ना अपने आप।
Hujawahi kunionaga vizuri eh? Sasa nione vizuri kwa siku ya leo.
मैंने क्या कहा था? मैं वापस लौटूंगी। क्या कहते हैं अंग्रेजी में?
Niliwaambia ninyi kwamba
वो भी थारे
naenda lakini nitarudi, si ndio?
झूठ बोल रही हो। अरे दीदी, ये झूठ ना थारे से लोगों का हथियार होता है।
Anaambia sasa dada, nianze kukuongopea wewe na kuongopea nini?
तो जरा
Hebu muonyeshe video ya Vishal aliyokubali kwamba walikuwa pamoja.
देख
तो सारे पैसे मिले मुझे, तो मैंने उनसे पैसे ले लिए और फालतू का क्रिकेट करियर बर्बाद कर दिया।
अरे
Inatosha sasa. Ah, na wewe bana.
आज ही देगा के मैं थारे को
Unataka umuonyeshe ili iweje? Sasa nimekuja tu kukuonyesha kwamba amekubali kwamba alilipa pesa nyingi sana ili kuniharibia mimi cricket yangu.
चली गया तो मुझसे क्या लेने आई हो?
Sasa kama alishaongea yule, sasa mimi ni nini? Akaambia wewe pia ni muhimu sana, unahitajika.
सच बता दी
Ukiniambia ukweli basi utakuwa umenisaidia.
छोड़ दूंगी
Lakini usipozungumza wewe, hakika sitaweza kuacha salama.
इसी। हाँ, जरा सी भी चू चटाक की तो ये वीडियो मीडिया वालों को भेज दूंगी।
Ndiyo. Na kama ukijifanya kukaa kimya hutosema chochote, basi hii video nitaiupload katika media, social media zote, wataona upuuzi ambao mlinifanyia mimi.
छोटी सोच और कांड कर्म के लोग ना जिंदगी में कुछ बड़ा ना कर सकते। फिर भी थारे को एक मौका दे रही हूँ।
Sasa nimekupa nafasi ya mwisho ya kuzungumza ukweli.
बस ये वीडियो किसी को मत दिखाना please.
भाई लोग, इस चांद से मुखड़े की वीडियो निकालना तो शुरू करो।
Haya, ongea sasa ukweli.
अरे दीदी घबरा क्यों रही हो? ये वीडियो तो सिर्फ हमारी तसल्ली के लिए बना रहे हैं। वो क्या है ना, पिछली बार थारे पर भरोसा करके मैं धोखा खा चुकी हूँ, फिर से तो वो गलती ना कर सकती ना। चील मारो,
Alimwambia usijali. Wewe kuwa free, kuwa huru.
शुरू करो।
Haya, ongea, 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 ongea.
तुम्हें पैसे दिए गए थे तुम्हें फंसाने के लिए, तुम्हारा वीडियो वायरल करने के लिए। हमें धमकी दी गई थी कि अगर तुम्हें सच बताने की कोशिश की तो जिंदगी बर्बाद कर देंगे।
Binti anasema ni kweli kabisa nilipatiwa fedha na nikaambiwa kwamba nifanye hilo jambo kwa kutenganisha wewe pamoja na cricket yako. Na kama nisingeweza kufanya vile basi nilitishiwa kwamba nitauawa.
बल्कि आयान मित्तल ने करवाया है।
पैसे तो अयान मित्तल ने दिए थे।
Aliulizwa pesa umepewa na nani, akasema kwamba lakini pesa alionipa nimepatiwa pesa na Ayani Metal.
झूठ, बिल्कुल झूठ।
Muongo. Tena ni muongo sana.
ऐसे ना मानने वालों में से
Mimi siwezi kukubaliana na upuuzi uliweza kuongea wewe. Eti kwamba pesa alipatiwa na Ayani.
इससे बड़े
Yule mama alishawaambia kama itatokea jambo lolote lile muda wowote ukiulizwa sema nimepewa pesa na Ayani.
सब करने के पैसे अयान मित्तल ने दिए थे।
Anasema sasa nataka mimi nizungumze kitu gani? Mimi nakwambia ukweli kabisa pesa nilipewa na Ayani Metal.
मेरा bank statement check कर लो तुम।
Kama unataka kuamini basi angalia kwenye risiti yangu ya benki ambayo inatoka kule. Message kutoka benki kwamba nimepatiwa pesa na Ayani.
कहां से
Akakumbuka na huyu pia anasema alipatiwa pesa na Ayani.
फालतू मुझे नहीं लगता ये लड़की झूठ बोल रही है,
Faltumi na hisi huyu msichana atakuwa anazungumza uongo.
तो इसका ही करियर बर्बाद हो जाएगा। वैसे भी इसको झूठ बोलकर मिलेगा भी क्या? देख, तू जितना जल्दी एक्सेप्ट कर लेगी ना कि तेरी बर्बादी के पीछे कोई और नहीं, अयान मित्तल का ही।
Anasema lakini Faltumi mwenyewe anahisi kwamba binti anachokizungumza labda akawa ni mkweli.
ये लड़की
Kwa sababu amekubali haraka, lakini anasema kwamba anayekuharibia maisha yako wewe ni Ayani Metal, sio mtu mwingine.
छोटी बातों को अपनी इज्जत पर ले लेते हैं और हम जैसे गरीब लोग इनके लिए कीड़े मकोड़े जैसे होते हैं।
Mimi nadhani ya kwamba hatuna sababu ya kuumiza kichwa sana katika hili.
फालतू
Labda tufanye kitu kimoja Faltu cha msingi, yani cha kitu cha muhimu sana kwa haraka. Tuangalie huyu Ayani Metal kwa nini anafanya haya yote. Kumbuka na katika episode 279 Bablai.
जाने दो,
Binti anasema mwacheni huyu msichana aondoke.
जाने दो,
Mwacheni aondoke.
या मेरा plan successful नहीं हुआ तो तुम तीनों के करियर को मैं बर्बाद कर।
Binti anacheka tu. Sasa mama aliwaambia endapo kama plani yangu haijakamilika, mjue kabisa nyewe wote watatu nitahakikisha kwamba hamtokamilisha karia yenu. Sasa na tunafanyaje Faltu?
जाऊंगी।
Anasema niacheni niende.
तुझे जो जानना था वो तो तुझे पता चल गया
Sasa tunakuachaje uende?
है तेरे लिए वहां। देख अब जाने दे, छोड़ सब।
Kwa tunafanyaje? Unasema tumwache ameondoka sawa, kashaondoka sawa.
और वैसे
Sasa si akienda akisema kule sasa itakuwaje?
Confession वो अकेडमी में वीडियो दिखाकर वापस एडमिशन भी करवा सकते हैं।
Huoni kwamba itakuwa ni hatari sana?
अब मित्तल हाउस वापस जाने की जरूरत ही नहीं है।
वापस जाना तो हमारे को पड़ेगा ही। जब तक माट साहब के मुंह से मैं सच ना सुन लेती ना, मैं उस घर से हिलने वाली ना।
Binti anasema kabla Matsap hajazungumza ukweli kwa kinywa chake, sitoweza kuzungumza kingine tena.
को बताना पर इतनी ठेस पहुंच गई कि उन्होंने मारे से मारे सपने छीन लिए। उन्हें जवाब देना होगा, देना होगा।
लेकिन फालतू से क्या होना?
मारे को माट साहब से जवाब चाहिए, मतलब चाहिए।
Anasema anahitaji kudili kwanza na Matsap kwa sasa, mwingine niacheni mimi. Hii ni episodi ya 279 mzee baba. Nini kitakachofuata katika episodi ya 280?
Bado utata ni mzito baba. Acha nikupeleke katika episode 280 tujue nini kitakachofuata.
Fruits collect करते थे, स्ट्रॉबेरीज तोड़ते थे और मिल्कशेक बनाकर उसको पीने का कंपटीशन करते थे और मैं वो कंपटीशन हमेशा जीतती थी।
मुझे पता है तुम मेरी हेल्प नहीं लेना चाहती हो फालतू, इसलिए अकेले सब कर रही हो, पर बहुत।